Yaani enyi mlioamini, inapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, hapa inakusudiwa adhana gani? Ni adhana wakati khatibu anapanda juu ya mimbar, kama ni saa 7 kamili, saa 6 na nusu katika baadhi ya misikiti. Wakati huo biashara aina yote itakana ifungwe. Mwenyezi Mungu anasema wadharul bai', acheni biashara, fungeni makazi yenu. Kufunga kazi, dhalikum khairul lakum, hiyo ndio bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli mnajua. Unajua watu wengine wataona nafunga kazi na makastoma wote hawa, hasara bwana, one hour nitakuwa nimefunga kazi. Kumbe hajui kufunga kwake ndo kheri yake, na anayepeana riski ni Mwenyezi Mungu, hawezi kupotea. Sasa ndugu yetu anauliza, anasema leo Waislamu wengi wanawawacha wanawake zao madukani wanakuja kuswali, au wanawawacha wafanyikazi na wanaendelea na kazi kwenye petrol station, kwenye duka za chemist, kwenye supermarket, kwenye maduka, unakuta khatibu yuko juu ya mimbar na makazi yanaendelea. Wapate kujua kwamba hii ni makosa. Hii ni makosa, wanafanya makosa makubwa sana. Wakati huo kufanya biashara ni haram, Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini anasema nini Mwenyezi Mungu? Fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala inapomalizika ya Ijumaa, tawanyikeni katika ardhi. Maana yake kutawanyika, maana yake ni nini? Mkafungue biashara zenu. Sisi sio kama Mayahudi ambao walikatazwa kufanya kazi mchana siku nzima masaa 24. Sisi tumekatazwa kipindi fulani tu. Khatibu anapopanda juu ya mimbari inaadhiniwa mpaka baada ya swala ikimalizika, nusu saa bas, nusu saa. Leo unashindwa kufunga kazi yako kwa sababu ya Mungu. Leo ikitokea fujo hapa ya City Council, Kanjo na Mahokas, ikapigwa matia gas hapa, jamaa atafunga biashara yake siku nzima, wala ajali mambo ya customer wala nini. Lakini Mungu anakuambia bana, wiki nzima nilikuachia ufanye kazi, kwa kipindi hichi nataka ufunge. Hii ni mtihani kwa watu wengi Waislamu, wenye mahoteli, wenye maduka, wenye mapetrol station, wenye makemist, wanapitia mitihani mikubwa. Hapa inasemekana Mwenyezi Mungu anasema funga kazi, haijalishi nani anayesimamia. Huyo mwanamke hawajibiki kuswali Ijumaa kweli, lakini Mwenyezi Mungu amesema wadharul bay', biashara ifungwe. Iwe ni mfanyikazi si Muislamu amesimamia, iwe ni mke wako, iwe ni nani, biashara ifungwe basi.